Mwaka 2002 wewe na rafiki yako mlikuja Kuria. Kipindi hicho kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwamba kuna project fulani inatakana kufanyika pale. Sisi Wakuria, kwa sababu ya loyalty yetu, tulikubali tukapigia kura Rais Uhuru Muigai Kenyatta kura 19,000 na Rais Kibaki kura 4,000 peke yake. Tunafuata tu kitu ambacho kinaitwa loyalty. Bahati yetu tu ni kwamba kulikuwa na matatizo kidogo. Yule bwana ambaye alikuwa ni wa KANU wakati ule akaanguka kura, na kwa sababu ya realignment zetu Mheshimiwa Machage kwa NARC akapita na tukabahatika kuwa serikalini. Tulikuwa tumeenda upinzani kwa sababu ya kuuziwa project. Miaka 20 baadaye tunaambiwa kwamba sisi Wakuria tunyamaze, tukae mahali tuko, kwamba kuna mtu atakuja kutuonyesha nani atapigiwa kura. Nyinyi mnakubali mambo hayo? Kwamba sisi tusichague mtu ambaye ametupenda, ametutembelea siku nyingi, kwamba tukae, kuna mtu anakuja kutuonyesha nani atachaguliwa kuwa rais. Ukiumwa mara ya kwanza, ukiona kamba, tunyamaze, tukae mahali tuko, kwamba kuna mtu atakuja kutuonyesha nani atapigiwa kura. Nyinyi mnakubali mambo hayo? Kwamba sisi tusichague mtu ambaye ametupenda, ametutembelea siku nyingi, kwamba tukae, kuna mtu anakuja kutuonyesha nani atachaguliwa kuwa rais. Ukiumwa mara ya kwanza, ukiona kamba, unaogopa, unafikiri ni nyoka. Sisi Wakuria, na hii ingie kabisa, tumeshaona kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais ndiye anayepata upato wa juu zaidi, na kwa maana hiyo sisi hatutangoja mtu kuja kutuonyesha kwamba ni nani anapigiwa kura. Tutatembea na wewe, na ukipata, ndugu yangu, kwa sababu unaendelea kutusikiliza, ukipata, ndugu yangu, huyu Mkuria, huyu Mkuria anaweza asiseme sana, lakini ako na wewe. Mheshimiwa Deputy Governor amezungumza hapa, ameyasema yote. Bila wewe kusimama na sisi, hiyo lami ambaye leo ndugu zetu hao wamepita wakikuja hapa, hatusingeipata.